Katika barabara ya Northern Bypass, hali imekuwa kama hii kwa wiki kadhaa sasa baada ya korona kubisha hodi humu nchini. Utapata makumi ya magari pande zote za mzunguko huu wa hoteli ya Windsor. Jennifer Mwaura amekuwa hapa kwa muda sasa. Alazimika kutumia gari lake kama duka la kuuza vyakula baada ya biashara yake na mumewe ya kuuza mashamba na nyumba pamoja na huduma za usafiri wa kiutalii kukwama.
Tukaona tu instead ya hii gari kaange kwa nyumba, tuitoe ikuje at least ikuwe inatuletea kakitu juu tuko na watoi.
Kando yake ni Charles Gashara ambaye biashara yake ya kuandaa sherehe, kukodisha vifaa vya kupasa sauti pamoja na huduma ya kuendesha sherehe maarufu MC kugonga mwamba kufuatia virusi vya korona.
Uangalie the way of survival, vile ambavyo utaishi, kwa sababu huwezi ishi wakati huu kwa nyumba na vile kuna ugonjwa. Ile kitu nafanya kwamba kwa hii biashara ni tunajaribu kuambia customer wetu wa keep distance, na tunavaa mask pia, na pia tuna sanitize.
Wateja wamekuwa wakimiminika hapa ili kununua bidhaa hivi na wamefurahishwa na soko hili la muda.
You find everything that you need here. There are so many people who are selling around. There is variety of things to choose from. Quality is also guaranteed because they look like things that have come from the farms. They are fresh as it were.
Customer huwa sasa wamekuja hapa, wamezoea hii soko yetu. Kuna watu hata wanatoka Kileleshwa, mtu anakuja soko hapa kwa sababu anajua ya kwamba hii soko inaleta kitu fresh kila siku. Niko na customer, mtu anampigia kutoka Lavington, anakuja anachukua vitu zake hapa, alafu anakuja, nimemtayarishia mzigo yake, anachukua tu analipa, then anaenda.
Hata hivyo, changamoto hazikosi.
Si kazi umekuwa ukifanya, lakini hii tu unapata tu kitu ya kupatia watoi jioni tu hadi kusustain, sababu mapato yako, lifestyle yako, venye ulikuwa unaishi, si kazi inaweza kukusustain, but tu unavumilia tu juu huna otherwise.
Kuna faida kubwa unapata hapa, lakini ni vile tu mtu anasema huwezi kaa nyumbani kwa sababu ukikaa nyumbani utakufa njaa.
Yote tisa la kumi ni kuwa heri nusu shari kuliko shari kamili. Wanasema kuwa lisilobudi hubidi. Iliwalazimu Wakenya hawa kujitosa katika biashara hii ya kuuza mboga na matunda baada ya janga la korona humu nchini, aghalabu waweze kujichunia riziki yao ya kila siku. Dan Kaburu, K24, Weekendi.